Julai 7 mwaka 2022 ni siku ambayo imetangazwa ikiwa ni siku ya kimataifa. Dunia itaiongoza, Tanzania itaiongoza dunia katika lugha ya Kiswahili, na hii tayari imekwisha tangazwa, hivyo tayari lugha ya Kiswahili inatambulika duniani na kuhakikisha inazidi kupasua anga. Kwa kuliona hilo, pia wadau mbalimbali nao wanaendelea kuweka msisitizo wa kuongoza ama kuongeza ule wigo wa watu kuweza kutumia Kiswahili. Watafiti mbalimbali, wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili, wanazuoni nao pia hutumia nafasi hii kuhakikisha lugha inakwenda mbali zaidi. Niko na Mwalimu Chilu Nyimbi, kama nitakuwa sahihi kutamka jina lake, lakini niko naye hapa na nataka kuzungumza kwa uchache kuhusiana na kile ambacho yuko nacho juu ya Watanzania na namna ambavyo wanakuza Kiswahili. Habari ya wakati huu?
Asante, asante mtangazaji. Kama ulivyosema, jina langu ni gumu kidogo, lakini sisi waandishi kawaida yetu lazima tuwe na majina magumu. Mimi najulikana kama Mwalimu Chilu Kiyumbi.
Okay.
Mimi ni mdau wa Kiswahili kwa sababu taaluma yangu ni mwalimu, lakini nimejikita zaidi kwenye kuandika Kiswahili. Naandika vitabu vya Kiswahili, naandika vitabu vya fasihi ambavyo lengo lake kuu, naandika vitabu ambavyo napenda siku moja vikatumike katika mtaala wa serikali ili maarifa nilionayo yafike kwa Watanzania wengine. Vitabu hivi mimi huwa naangalia matatizo kwenye jamii, nayaandikia vitabu matatizo mbalimbali, kwa sababu jamii yetu ina matatizo mengi. Kwa hiyo nikiliona tatizo mimi nakaa nalo, nalichambua vizuri, naliandikia kitabu, na lengo nataka kitabu hicho kiwafikie watu mbalimbali kuona kwamba tunafanya nini na tatizo lile katika kuliondoa katika jamii.
Kwa nini umeamua iwe Kiswahili isiwe kitu kingine, Kiingereza? Kwa nini imekuwa Kiswahili?
Asante. Ni Kiswahili kwa sababu sisi nchi yetu tunatambulika ni nchi ambayo tunatumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa. Kwa hiyo kwanza sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kukienzi Kiswahili. Tukienzi Kiswahili kwa kukizungumza, tukienzi Kiswahili kwa kukiandika, tukienzi Kiswahili kwa kukifundishia. Tunatamani, mimi natamani siku moja Kiswahili hiki nikienda sehemu yoyote duniani aliko mwanadamu nikute Kiswahili kinaongelewa. Nikikutana na Mchina, niko China, nisikie anazungumza Kiswahili kama leo hii unaposikia mtu yuko hapa Tanzania anazungumza Kiingereza. Kwa hiyo hata sisi Watanzania tunatakiwa tufanye juhudi kuhakikisha kwamba lugha yetu inafika mbali. Na watu wa kuifikisha mbali ni sisi wenyewe. Tusitegemee mtu mwingine kutoka nje. Kwa hiyo lazima tuchukue juhudi mbalimbali kuhakikisha Kiswahili kinafika popote alipo mwanadamu anayezungumza. Kiswahili kizungumzwe.
Watanzania ndio wenye dhamana ya kukikuza Kiswahili. Kwa utafiti wako ukiwa kama mdau, unaona Watanzania kweli wanajivunia, asilimia kubwa wanajivunia kutumia Kiswahili eneo lolote, ama akikuta sehemu anapata wasiwasi, anakuwa hayuko vizuri kwenye kutumia Kiswahili kuliko Kiingereza, ijapokuwa ambao wanazungumza nao ni wanajua Kiswahili?
Asante. Naona mimi kwa tafiti zangu ninazozifanya na kutembea sehemu mbalimbali, naona hasa kwenye kundi la vijana, hata wazee pia wamo. Mimi nashangaa unakuta mtu anazungumza na Mswahili mwenzake, lakini anataka azungumze lugha ya Kiswahili kwa kuichanganya, na hachanganyi kwa lugha yoyote. Pengine labda mtu angechanganya hata kwa lugha yake ya asili, mimi ningemsifu kidogo. Lakini mimi ninachoshangaa unakuta mtu anataka azungumze Kiswahili achanganye na Kiingereza. Yeye kwa mawazo yake anafikiria kwamba akifanya hivyo anaonekana ni mtu aliyesoma. Hapana, ni uelewa mdogo. Kwa sababu mtu anayejitambua, anayejielewa, aliyeelimika anapenda akizungumza lugha moja ainyoshe ieleweke. Kama ni Kiswahili, zungumza Kiswahili kieleweke. Kama ni Kiingereza unakijua, zungumza tukuelewe. Lakini tatizo la watu hasa Watanzania wamekuwa na mtazamo huo ambao ni wa ajabu ajabu. Mimi nauita wa ajabu ajabu. Mtu anaongea anachanganya na Kiingereza, yeye anafikiri kwamba ataonekana ni msomi. Kiingereza ni lugha kama lugha zingine. Kuna mtu anajua Kiingereza na hajasoma. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa na Wachina akajua Kichina, mtu anaweza akakaa na Wajapani akajua Kijapani, si ndio? Lakini sio kwamba mtu anayezungumza Kiingereza ni mtu aliyesoma, hapana. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa mtazamo wangu tuzungumze lugha ieleweke. Sisi tunapozungumza Kiswahili kinaeleweka, wageni wanapokuja, tunapoenda kwa wageni tunakizungumza Kiswahili kinachoeleweka, kwanza wanatuheshimu kwamba hawa watu wanatumia lugha yao ambayo inawafanya wawasiliane kama taifa. Ndio.
Kwa njia ambazo zinatumika sasa hivi, teknolojia imekuwa kubwa sana, mitandao ya kijamii ina nafasi yake nzuri sana hasa katika kuhamasisha jambo.
Ndio.
Ukiwa kama mdau wa Kiswahili, unatumiaje mitandao hii katika kuhakikisha lugha inazidi kukua na inazidi kutumiwa?
Asante mtangazaji. Mimi niliona hili nikajua hata Watanzania wenyewe hapa ndani ya nchi wengine hawapendi kusoma vitabu. Mimi ni mwandishi, kwa sababu ninapoandika nalenga kitabu kimfikie mtu alipo. Basi kwa kuliona hili, na sasa hivi tukiangalia dunia imetengenezwa, imefanywa kuwa ndogo kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nimekaa nikaita wataalamu, nimetengeneza website. Website hii tunaweka vitabu pale vilipotafsiriwa. Kwa hiyo mtu hata kama hajui Kiswahili akiingia kwenye website yetu anasikiliza kitabu cha Kiswahili, anasikiliza hadithi zetu za Kiswahili ambazo ni nzuri, anajifunza lakini kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo mtu yeyote pale alipo anayejua Kiingereza akiingia kwenye website yetu atajifunza Kiswahili. Kwa sababu lengo letu sisi, lengo langu mimi, nataka Kiswahili kifike popote alipo mwanadamu anayezungumza, akizungumza Kiswahili, na inawezekana.
Sasa kwenye hivyo vitabu pengine unaweza ukatupa idadi na namna ambavyo vinaweza kupatikana ili mtu iwe rahisi kuvisoma na kuvipitia na kuweza kujifunza kitu.
Ndio. Ndio. Asante. Vitabu nimeandika vingi, vingi, vitabu nimeandika vingi vya fasihi, lakini vitabu nilivyoweka ndani ya website sasa hivi ni vitabu vitatu. Cha kwanza kinaitwa Nani Alaumiwe? Kitabu hiki nimekiandika, lengo langu, na tutazidi kuzungumza, lengo langu ni kwamba siku moja kitabu hiki kikatumike kama kampeni ya kupambana na mimba kwa wanafunzi Tanzania na Afrika yote. Tatizo hili ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini mimi kwa mawazo yangu niliona kwamba badala ya kusubiri maji yamwagike ndio tuseme, tunatakiwa tuzuie maji yasimwagike. Ndio maana nikasema kwamba kikipatikana kitabu chenye maudhui ambayo yanaenda kumwasa na kumfundisha mtoto mbinu za kuepuka mimba za utotoni, tutakuwa tumesaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikaandika hiki kitabu kinaitwa Nani Alaumiwe katika swala la upatikanaji wa mimba kwa wanafunzi Tanzania. Hivi wa kulaumiwa ni nani? Kwa hiyo kile kitabu mimi nimeweka mawazo yangu pale, na nataka Mtanzania, mtu yoyote, kwa sababu ni kitabu cha kijamii, akisome, ajipime yeye hata ndani ya familia yake. Je, binti yangu alipopata mimba, nani alitakiwa alaumiwe? Kwa sababu unakuta watu wengine hata miji inavurugika kwa sababu binti kapata mimba. Unaona? Miji inavurugika, baba anamlaumu mama, mama anamlaumu baba, lakini je, nani anatakiwa kulaumiwa? Tumlaumu binti mwenyewe, tumlaumu mama, tumlaumu baba, tumlaumu kaka, tumlaumu nani, tumlaumu serikali? Mimi nimeweka mawazo yangu pale. Na kitabu hiki napenda siku moja kikatumike kama kampeni ya kupambana na mimba kwa wanafunzi Tanzania. Na kitabu kingine nimeweka pale. Kwa hiyo kuna vitabu nimeweka vitabu vitatu mpaka sasa hivi, mtu akiingia pale atavikuta, lakini vingine bado tunaviandaa studio, kuvirekodi, kuvitafsiri ni kazi ngumu. Lakini kwa sababu tumedhamiria Kiswahili kiwafikie wanadamu, naamini Kiswahili kitafika kokote duniani.
Kwa hii website unaweza ukatajia kwa mtazamaji aweze kupitia.
Ndio. Website yetu inajulikana Swahili Clues Channel. Tunaita Swahili Clues Channel. Kwa hiyo mtu akienda www.swahiliclueschannel.com anakuwa ameingia kwenye website yetu. Pale kuna utaratibu, atajisajili, atafanya nini, lakini atatufikia. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Kwa mawasiliano, lakini pia kuna pengine kuna mtu anahitaji sasa baada ya kutazama hii anasema kwamba nataka kuwafikia, nina maoni na ushauri, namna ambavyo anaweza kupata.
Anaweza pia akatupata kwa namba za simu ambazo tunatumia za mikononi. Namba zangu ya kwanza ni namba ya Vodacom 0745 67 82 82. Anaweza akanipata pia kwa Airtel 0688 08 39 99. Anaweza akanipata pia kwa Halotel 0721 349 755. Anaweza pia akanipata kwa Tigo 0712 349 822.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, ni kwa uchache tu na ndivyo hivyo ambavyo tumeanza kuelekea Julai 7, 2022 kuhakikisha lugha ya Kiswahili inazidi kutambulika. Yako mengi sana ambayo tutakuja kuzidi kuyazungumza na wadau kama hawa, lakini nikufahamishe tu kwamba endelea kufuatilia TBC kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Emmanuel Samuel ndiye ambaye amehakikisha mahojiano haya yanakuwa kwa uzuri kabisa kwenye kamera. Mimi ni Abdallah Nganzi.